Simba sina shida nao, kama inaweza kufanya maajabu kwenda kushinda viwanja vingine nje ya nchi kama kule Malawi na Angola, Singida na hapa Tanzania wala sio tatizo kubwa sana kwa Simba.
Niambie kikosi gani ambacho unaona wewe kikianza, kocha Mgunda anaweza kupata ushindi wa haraka mapema kabisa asubuhi kama shabiki wa Simba?
Aanze na Manula kama Kapombe mzima au Israel Mwenda acheze pale namba 2, uje kule namba 3 unakamata Shabalala, namba 4 unakamata kina nani hata kina Gadiel, namba 5 unamkuta kina Kanute, 6 Chama, 7 unakamata
Hata wote.
wengine wote.
Kwanza mambo vipi?
Poa, fresh.
Shwari.
Sawa.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba. Bwana, jitambulishe kwanza kwa majina watu wakufahamu. Unaitwa nani?
Peter Anton Mwea au maarufu Kibontiro.
Bwana Bwana, Simba kasafiri ameenda Singida na kule kuna wachezaji ambao tayari washakuja kuihudumia Simba. Kuna Meddie Kagere, kuna Wawa. Lakini licha ya yote kuna sauti ya Phiri na ya Wawa zinaenda kukutana. Hebu nipe tafsiri yako kwanza, mechi unaiona itakuwa ya muundo upi?
Mechi kwa Simba kwa upande wangu itakuwa ni nyepesi kwa sababu Simba ina mafuadi wenye uwezo mkubwa sana na uzoefu kwenye kutafuta magoli. Alafu beki ya Singida sio beki nzuri, labda na Tenta Masa au Kwa unachoona Simba itakuwa uwezekano kuna magoli kati ya 3 na 4.
Kuna vita pale ya Phiri na Wawa. Mmoja ni defender, mmoja ni striker. Lakini wote staili yao ni saruti. Hebu niambie hapo, unaona saruti gani ambayo itakuwa ngumu yao itaweza kuwin siku hiyo?
Sasa itawini ni ya pili. Wawa uwezo
Kwa nini na nini sana cha kukufa mpaka unajiamini kwamba Phiri anaweza kutoboa kwa Wawa?
Pili amecheza mechi za kimataifa kuanzia Ulaya huko Saudi Arabia, alafu mpira wake pia ana uwezo mkubwa mpaka unaona hata vilabu vingine vinamhitaji ya kutafuta magari ya Waarabu.
Simba kwa ubora wake sasa hivi ambaye inamilikiwa na Mgunda. Anaenda Singida, ni eneo ambalo ni jipya sababu ni mechi za nje. Unaona kikosi kilivyopangwa na wachezaji walivyo, kuna ushindi wowote? Maana mara mwisho ulimfunga akiwa anaitwa Singida United, sasa hivi ni Singida Big Stars. Sasa hivi unaona kwa mazingira ya uwanja ule kuna kutoboa pale.
Simba sina shida nao, kama inaweza kufanya maajabu kwenda kushinda viwanja vingine nje ya nchi kama kule Malawi na Angola, Singida na hapa Tanzania wala sio tatizo kubwa sana kwa Simba.
Niambie kikosi gani ambacho unaona wewe kikianza, kocha Mgunda anaweza kupata ushindi wa haraka mapema kabisa asubuhi kama shabiki wa Simba?
Aanze na Manula kama Kapombe mzima au Israel Mwenda acheze pale namba 2, uje kule namba 3 unakamata Shabalala, namba 4 unakamata kina nani hata kina Gadiel, namba 5 unamkuta kina Kanute, 6 Chama, 7 unakamata
Hata wote.
wengine wote.
Kwa mfano angechukua pale Okra
Oh, Okrah anaweza kushika namba 8. Alafu pili namba 10, Sako namba 11.
ikawa vizuri sana. Unategemea nani atakuwa mchezaji bora? Yaani kwamba kuna ile mechi ataperform sana kwa matarajio yako.
Nategemea Okrah na Phiri anaweza kuwa mchezaji bora, sababu Chama kama kwamba amefungiwa na ni Chama hatacheza mechi hiyo.
Sasa pale Singida kuna Brazil pale, mafundi wa soka duniani. Kuna Diego pale yuko pale ni nzuri sana eneo la kati. Unamzungumzia vipi huyo?
Wale ni wazuri lakini hawana kasi ya mpira. Ni wachezaji wazuri sana na kasi ya mpira.
Boli linatembea.
Bodi inatembea.
Unahisi kwa mfano unavyomwona Singida na Simba, pointi zao kama hazipishani sana, unaona bado itakuwa mechi ngumu sana kwa Simba au mechi ngumu sana kwa Singida?
Mechi ngumu sana kwa Singida kwa sababu Simba kama akiamua kutafuta matokeo kwenye ardhi ya Tanzania, Simba anaweza kupata matokeo kwenye timu yote except mechi yake na mtani wa jadi Yanga, sababu ile vitu vingi vinacheza nje ya uwanja.
Kwa nini vitu vingi?
Mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya burudani. Ukija kuangalia nitakupa mfano ya timu chache za Afrika. Kwa mfano Mazembe na ubora wake wote, lakini hatuboi kwa piga klabu ya Kongo. Simba na ubora wake wote anapata shida kwa Yanga. Yanga na uzuri wake wote alicompete kwa Waarabu. Simba na hata mchezaji Mwarabu akija Tanzania hatoki, anaweza kukutana kubwa Afrika nzima, akifika kwa Simba hapo analala. Eli Ahly na ubora wake wote, lakini anapigwa na Piramidi kila leo. Lakini ukienda kwenye international game Ahly yuko juu, Piramidi ni kama cha mtoto.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye mechi ya Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Makubwa mno, magoli ya pungui 3 mazidi 4.
Nani watafunga magoli matatu?
Okrah atapiga, Phiri atapiga, na kati ya Sako na moja atakaingia namba aidha Sako nani au Tomaso au Kapama au Katapeli.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Jitambulishe kwa mara ya mwisho, unaitwa nani?
Peter Anthony Mwea Kibontiro.
Jina maarufu hili. Asante sana.
Ni neno la Kiarabu maana yake mambo yamekwenda mrama. Watu wasije kafikiri tafsiri mbaya. Hii ni neno la Kiarabu, mambo yamekwenda mrama.
Bwana, nashukuru.